Bwana Hamis Kibacha, captain wa Dodoma Jiji FC. Kama ulivyozungumza, kumekuwa hakuna mwendelezo mzuri kwenye timu yetu na ndio sababu ambayo inatufanya mpaka leo hii tuko nafasi ambayo sio nzuri. Lakini kama umeangalia mechi tatu au nne zilizopita, tumekuwa na mwendelezo mzuri na tumeweza kucheza mechi nyingi away, lakini tumepata matokeo. Lakini tukizungumzia mchezo wa kesho, ni mchezo ambao unakuwa na pressure nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja sisi kama wachezaji tumejipanga kukabiliana na Yanga, na isitoshe ni mchezo muhimu kwa upande wetu, kwa maana kwamba tunatakiwa tupate pointi tatu ili tutoke katika pressure ambayo ipo tuende katika nafasi nzuri zaidi. Tunapeana hamasa kubwa, na kama nilivyozungumza hapa, nilivyotoka kuzungumza kwamba ukiangalia mechi tulizocheza mbili au tatu za nyuma ni tofauti na mwanzo ambao tulianza ligi. Sasa hivi tumekuwa na improvement kila mechi ambazo tunakwenda kucheza. Tunakuwa na mabadiliko makubwa hata ya kiuchezaji. Kwa hiyo na imani mwalimu aliyokuwepo ana kitu kikubwa ambacho ametujenga, na sisi kama wachezaji kuna mabadiliko makubwa hata ya uchezaji. Kwa hiyo naamini kabisa tunapoendelea kwenda tunaenda kufanya vizuri na tutatoka kwenye pressure kwa sababu ligi bado ni mbichi.
Pengine katika nafasi ambayo mpo sio nafasi njema sana katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah. Ndio.
Na uwanja wa Jamhuri, uwanja wenu wa nyumbani hamjautumia kwa muda, inaweza ikawa ni sababu ambayo inapelekea nyie kutopata matokeo mazuri katika viwanja mbalimbali ambavyo mnavitumia.
Of course ni kitu ambacho kama timu tunapata athari kidogo, lakini sisi haijalishi ni Jamhuri, haijalishi tuko Singida, kote tunaona ni viwanja ambavyo sisi tunaweza kuonesha performance yetu na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi kama nahodha, sisi tuna jukumu la kuweza kufanya vizuri katika kila sehemu ambayo tutakuwa tunakwenda kucheza.